Jamani, tunapokemea ubaya huwa tunakemea ubaya kwa wenyewe.
Kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Niwasalimu sana kupitia jina hili la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mfano, mzazi angekuwa ni wa kwako, unaweza kushauri wewe
Kwanza niweze kushukuru sana, hii video nimeipata kwa kikosi kazi cha Injili.
mwangalie huyu mama anapigwa, na wewe ndugu yangu ambaye unakemea ubaya, nafikiri kama huna nguvu za kutosha, ni vema uende na mwanaume wenzako, wewe ukatashe kule ukaanze
Nimeipata kwa mama mtumishi huyu, mama mtumishi wa mchungaji Mbarikiwa. Hii video imeniumiza sana. Hii video imeniumiza sana. Angalia huyo mtu anampiga, sijui ni mama yake, sijajua.
lakini kama una msuli
Hata kama sio mama yake, mtu anayekuzidi umri huwezi ukamwadhibu hivyo.
lile neno ni kwamba
Sijajua hichi kitu kimetokea ni nchi gani.
yaani mtoto asiyejitambua.
Wapendwa katika Kristo, dunia tunaelekea wapi?
Sema mimi ni mwamba, huyu nataka nimdatishe
Ngoja nikusomee maandiko matakatifu, kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 12 inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
huyu kama uruhusu wewe mtoto unadangana nini? Umepata wewe ni mbaba tena kwa mama mwanaume mwingine, wewe ni mwamba, mwamba huo
Neno la Bwana sema hivi, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi na heri katika nchi upewayo Bwana na Bwana Mungu wako.
sio kwa huyu mama. Ulimwengu unakwenda kwa sababu kama tutamkemea na sisi anakuwa mbaya kwamba labda
Aya, unamwadhibu mama yako. Nilishawahi shuhudia kuna mtu mmoja alishawahi mchapa bakola mama yake, akampiga makofi.
kila mtu kajifungia ndani kwake, na itafika mahali kila mtu kichwani kwa sababu ya madhara yatakayoendelea.
Yule mtu mama yake alitema mate chini. Yule mtu mpaka sasa hivi haeleweki.
Ubaya unaonekana ni mtu mbaya, unatamani kwa sababu mbaya.
Haeleweki. Unajua hata kama utafanya kuna dhambi ambazo Biblia inasema hivi, mzazi ni Mungu wako wa pili, lazima umheshimu.
Na ubaya tunakemea ubaya,
Kwa sababu watu wamekataa ibada, watu hawataki maombi, watu hawataki kufanya maombi ya kila siku.
kama kuna
Na ndio maana unaweza ukakuta hichi kitu kinachoendelea.
wewe
Kwa kweli mimi nimeumia sana kuiona hii clip.
kesho unasikia watu wanamkemea Kefa, anasema
Ndio maana tunasema watumishi wa Mungu kiukweli wawe wengi, wakemee maovu na mabaya, vitu kama hivi.
kwa nini mimi sikuwepo, alikuwa mwamba.
Kwa kweli mimi namshukuru sana, namshukuru sana Mama Salome, mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu yeye amekuwa akiposti vitu ambavyo vinaelimisha.
Nimekuja anapika chakula lakini huo unafiki utakemewa.
Hii nilipoiona nikasema, he,
Ukiwa unatoa maneno ya asali mdomoni, lakini moyo wako ni mbaya, ubaya utakemewa kwa sababu umekubali kutokea.
kwa kweli jamani, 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 dunia inaenda wapi? Dunia inaenda wapi? Unampiga mamako makofi, unapiga ngumi, unanyosha na nini?
Hayo maneno
Nini? Nini unataka nini? Unataka rana gani? Unataka nini?
kwa sababu
Unataka nini kikutokee katika maisha yako?
ni kwamba
Hata kama mama yako amekuuzi, bora utoke kwanza.
maisha yule wanamkabili
Hilo eneo huwezi ukamwadhibu tena, unamwadhibu mbele ya watu, mbele ya watu, mbele ya watu.
wewe wako anaitwa wamempa jina
Dunia inaelekea wapi? Kizazi kinaelekea wapi?
anaitwa
Kizazi hiki kinaelekea wapi?
Daudi,
Fungu lingine ni hili hapa, Waefeso 6 na ule mstari wa 6 inasema hivi: enyi watoto
alafu mtoto wako anaitwa naye anaonekana ingawa ila hajulikani
watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
mbaya.
Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako.
Na nasema hivi kwamba kwa matendo yoyote ya na wewe unayapata hiyo tabia yangu
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
hebu uandike, chora bango, mwambie wewe chora bango kwamba mimi tabia hii kwa tabia hii mtu asiniguse, ili kujifunza kwa tabia hii.
Umeona? Ukae siku nyingi katika dunia, upate uheri. Upate uheri. Upate uheri. Unamwadhibu mama yako, unampiga, unapata laana.
Kumbe nyuma unaficha wako, hivi ndio unakuja Hapana, kwa tabia yako kwa matendo yako
Kuna wengine wanawatukana wazazi wao, wanatukana matusi. Hatuwezi. Biblia inasema waheshimu wazazi wako, mheshimu baba yako, mheshimu mama yako, hata kama ni maskini, hata kama ananuka, hata ni mama yako huyo, ni mama yako.
wewe
Biblia inasema mheshimu na upate uheri duniani.
unajua kuna mahasira ya kuna vitu ambavyo
Unampiga mama yako. Kuna wengine nimeshuhudia, na ndio maana unakuta Biblia hapa inasema hivi, inasema hivi,
mwengine hapa au bado ni
maana huko ndiko kumtii, maana huko ndiko kumtii nini?
watu wa Mungu
Bwana.
wala
Unajua watu wengi sana hawataki maonyo, hawataki mafundisho.
anasema
Watu wamekaa uwepo wa Mungu, watu wako mbali na Mungu. Watu wanapoibuka, wanapokuambia Mungu hayupo, watu wanapoibuka kitabu hiki ni kitabu tu kilicholetwa na wazungu.
sio ni
Kwa maanake watu waishi kama wanyama, kama hivyo.
anayetamani
Mungu ni wema na shetani ni ubaya. Mungu ni roho na shetani ni roho. Mungu ana falme na shetani ana falme zake za giza. Naombeni mnielewe wapendwa.
ni mzazi wako anafanyiwa mabaya.
Naombeni mnielewe. Mungu ni roho, shetani ni roho.
Sisemi kwa tashe
Mungu ni ufalme, shetani ana falme zake za giza.
mbaya katika jamii.
Sasa unaposema Mungu hayupo, vitabu hivi mbona vimetusaidia sana.